Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tumekusanyika hapa kwa heshima kuu ya msalaba, ishara ya ushindi, ishara ya unyenyekevu, na kwa njia pekee sana ishara ya upendo. Waisraeli walipotoka nchi ya Misri walikuwa na furaha kwa sababu wanatoka katika nchi ya utumwa, lakini wanaenda katika nchi wasioisahau. Lakini wanapokumbwa na changamoto na mapito ya jangwani, wanaanza manung'uniko. Wanamnung'unikia Musa na kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na kuanza kukumbuka yale yote ambayo waliyapokea katika nchi ya utumwa. Walianza kukumbuka kwamba kule Misri tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tuna chakula cha kutosha, tulikuwa na maziwa, tulikuwa na asali, tulikuwa na nyama, tulikuwa na mkate na mambo mengine kama hayo. Kwa nini waja hapa jangwani kutuangamiza? Hivyo basi wanaanza kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na kuasi kile ahadi ambayo alikuwa ameitoa kwa Mwenyezi Mungu ya kumheshimu na kufuata maagizo yake. Baada ya manung'uniko hayo, Mwenyezi Mungu anahuzunishwa na matendo haya na anawatuma hao nyoka kuwang'ata. Kila ambaye aling'atwa na yule nyoka, kwa sababu alikuwa na sumu sana, walifariki. Baada ya kutambua kwamba wamemwasi na kumkosea Mwenyezi Mungu, wakaenda kumwomba Musa ili aweze kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kuomba toba. Nao baada ya hayo Musa akaenda akamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuonea huruma, na huruma Mwenyezi Mungu ikatokana na mfano wa nyoka ambaye alining'inizwa juu ya mti. Na kila ambaye aliutazama yule nyoka mtini alipona. Hata aking'atwa na nyoka mkali mwenye sumu aliweza kupona. Ni tendo ambalo tumelipata pia katika Injili. Yesu anatuelekeza anapomfundisha Nikodemu kwamba yule ambaye alitoka juu alikuja ili ulimwengu upate ukombozi kwa njia ya upendo. Na hivyo tunapoona msalaba kama Wakristo, tunaalikwa kutazama msalaba kwa macho ya imani, kwamba hata nikiwa katika mapito yangu ya kila siku, hata nikiwa katika changamoto yangu ya kila siku, hata nikipungukiwa, siwezi nikapungukiwa imani ya kumwambia Kristo kwamba naomba uniponye. Na hivyo walipoanza kunung'unika, wakaanza kupata shida, nyoka wakaanza kuwang'ata. Nasi kama Wakristo tujiulize, ni yapi ambayo tunanung'unika kila siku, tunayafanya ili wenzetu wapate kunung'unika. Kuna mambo mengi tunayafanya katika jumuiya ya sasa, taifa ya sasa, wakati huu katika nchi yetu ya Tanzania, kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo yanasababisha nini? Manung'uniko. Mungu ni mwema. Siasa chafu imekuja katika jumuiya, watu wanauawa pasipo uelewa wowote, wanakuja wanawadanganya Wakristo na watu wengine kwa kuwaletea zawadi ya hongo. Mungu ni mwema. Na Wakristo wapendwa wanakubali vitenge, wanakubali sukari, wanakubali shilingi 5,000 na wanapeana kura. Ni matendo ambayo yanaleta manung'uniko katika jumuiya. Hawa wanafunzi wetu hapo wengi hapa saizi wanakuja kusoma, wanasoma. Kiongozi anakuja na kudanganya, oh, tutajenga shule, oh, tutajenga hospitali, oh, tutajenga barabara, sijui tutafanya nini. Mtu akiumwa saizi hapa Magozi, sisi tunakimbia Muhimbili. Kweli si kweli? Tunaenda wapi? Muhimbili. Na sisi watoto wetu ambao wana hekima kama wale watoto ambao wanafanya kazi hospitali ya Muhimbili, tunakaa tu hapa mitaani, tunapata mimba ya mapema, tunafanya mambo yetu hapa, tunakuwa wakatili, tunakuwa wanafiki, hatusomi hata tufiki sekondari, hatufiki hata university. Ingekuwa tunasoma vizuri, tungekuwa na viongozi wema, tungekuwa na university wapi?
Magozi. Kweli si kweli? Tuna university hapa? Tuna hospitali nzuri hapa? Tuna barabara nzuri? Sasa sisi kama Wakristo ni matendo ambayo yanaleta manung'uniko katika jumuiya. Nasi tunaalikwa kuwa na ujasiri wa kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa kweli tumekutendea dhambi, tunaomba uweze kutusamehe. Kwa sababu matendo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kila mmoja aweze kupata uponyaji na aweze kuishi katika pendo. Ndio maana yake tunasikia katika Injili kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nasi tunashirikisha katika mambo hayo, tukiishi pendo la Mwenyezi Mungu, tukiwapenda wenzetu na tukipenda kile ambacho tunakifanya, tukitumia hekima ya Mwenyezi Mungu katika maamuzi yetu ya kila siku, tutafarijika na tutawasaidia wenzetu. Na tukitamani kufanya haya yote, tunaelekezwa katika somo la pili kuiga mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijinyenyekeza. Katika unyenyekevu wake alikubali kushiriki katika maisha ya kila mmoja wetu. Kristo anakubali kushiriki katika maisha yetu ili sisi sote tupate amani, ili sote tupate uponyaji na sote tupate nguvu ya kusimama katika imani yetu, na ama kwa njia nyingine tusipoteze matumaini. Na yeye akiwa ndani yetu, sisi kama Wakristo tunaalikwa tusiwe na hofu, kwa sababu ambaye yuko mbele yetu ni nani? Ni Kristo, ambaye ni mshindi mkuu. Msalaba wa Kristo unapokuwa mbele yetu, sisi hatuna budi kutembea hata katika mawimbi ya maisha. Kuna mawimbi ambayo yanakuja kila wakati, mawimbi ambayo yanawabeba hao vijana wetu, vijana mapendo, vijana mapendo daima. Kuna mawimbi ambayo yameanza kuja siku hizi katika ulimwengu wa sasa, ambayo yanawabeba hawa vijana: mawimbi ya utandawazi, mawimbi ya ushoga, mawimbi ya mambo mengine kama hayo, ndoa za mapema, kuavya mimba na mambo mengine, uzinzi na mambo mengine kama haya. Haya yote ni mawimbi. Tunaalikwa kama Wakristo, kama vijana, kutazama msalaba wa Kristo na kuiga mfano wake, kutembea kwa unyenyekevu. Ambaye ni mnyenyekevu anavumilia na anatarajia, anamtumainia Mwenyezi Mungu katika matumaini kwamba yeye atakamilisha kile alichokianzisha ndani mwake. Nasi kwa kuonyesha upendo wetu, basi tusiyasahau matendo ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye anatupenda na alitupenda na anaendelea kutupenda hadi tutakapokutana naye katika utukufu wake. Lakini sisi tuna wajibu ya kuitikia mwito wa kufuata pendo lake kila wakati, kuyafanya yale yote ambayo tumejifunza na kuishi kwa imani na matumaini, tukimwendea Kristo, naye atatushinda na atatuongoza, hatuwezi tukaangamia katika mawimbi ya sasa. Hivyo basi tumwombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na upole ili tuweze kuimarishwa katika pendo lake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.